Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Matakwa ya katiba mpya inayotambua mfumo wa uwekezaji Simba huenda yakawaweka nje ya viongozi wa sasa wa klabu hiyo na baadhi ya wadau wake maarufu pale utakapofanyika uchaguzi siku ya Novemba 3 mwaka huu. Katiba ya Simba iliyopitishwa rasmi na msajili wa vyama vya michezo Julai mwaka huu ilitokana na matokeo ya mchakato wa mabadiliko ya ubadilishaji wa mfumo wa uendeshaji wa klabu hiyo uliotokana na wazo la mfanyabiashara Mohamed Dewji Mo Dewji aliyeomba kuwa mwekezaji wake. Kwa sasa vigogo wa Simba wanalazimika kutimiza vigezo vigumu vilivyowekwa na kamati ya uchaguzi ya klabu hiyo ili kufanikisha kuwa wajumbe 6 wa kuingia kwenye bodi ya Simba kama katiba hiyo ya mwaka 2018 inavyofafanua. Kigezo cha kiwango cha elimu kwa wagombea ndicho kitakachoonekana kutikisa wengi wenye nia ya kuingia ndani ya bodi ya Simba kupitia uchaguzi huo ambao mchakato wake unaanza rasmi leo. Mwenyekiti wa kamati hiyo Boniface Lwamike amesema mwanachama yoyote wa Simba mwenye nia ya kuwania uwenyekiti atalazimika awe na shahada ya chuo kikuu, sharti ambalo linatakiwa litimizwe pia na mmoja kati ya wajumbe watano. Nafasi nyingine 4 za wajumbe wa bodi wanatakiwa angalau wawe na elimu isiyopungua kidato cha 4, ingawa wanaweza kuwa na kiwango cha juu zaidi ya hicho. Kwa mujibu wa Lwamike, sharti lingine katika kundi la wagombea wanne wa nafasi ya ujumbe ni ulazima wa kuwepo angalau mjumbe mwenye jinsia ya kike, ingawa wanaweza kuchaguliwa zaidi ya huyo. Makamu mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi ya Simba, wakili Steven Ali, amewasisitiza wagombea kufuata vigezo na kanuni zilizowekwa, vinginevyo watapoteza uhalali na sifa za kugombea nafasi wanazowania. Mchakato wa uchaguzi unaanza leo Septemba 3 kwa wagombea kuanza kuchukua fomu na litadumu hadi Septemba 10, na mgombea anatakiwa kabla ya kuchukua fomu awe tayari ameshalipia gharama za fomu kwa nafasi anayowania kwenye akaunti ya klabu, ambayo ada ya fomu kwa wagombea wa wenyekiti ni shilingi 500,000, huku wale wajumbe wa bodi ya kila mmoja anapaswa kulipa 300,000.